Mzee wako ako wapi?
Kwa nyumba.
Ah?
Kwa nyumba.
Ai, mi nanena amani. Unajua kuna altar zinasema wasichana kwenu wasiolewa. Single mothers, families break, all this, all this. I'm seeing the same spirit inakufuata kwa marriage. Inasema hata hii ndoa lazima ifunjike. Hii ndoa lazima iishe. So mekuwa shake up, shake up in there. Hakuna mtu nita blame in this marriage, but I blame Satan. These are altars where you're coming from. We need to deal with these altars. That say no marriage. Okay. So I'm praying for you. Toka leo, let there be peace and love in the name of Jesus. Thank you, Lord. Be delivered. Thank you. Alafu uombe sana kuhusu tumbo yako ya ile ya kubeba watoto. Okay? You are free in the name of Jesus. Hey! Go! Toa hiyo uchawi. Take it out. Toa hiyo uchawi. Take it out. Simamisha. Kuna material fulani na kama leso ulifungwa hapa kwa kiuno. Hmm? Be careful some things. Not everyone come close to you anakuja kukubariki. Wengine wametumwa na shetani. That is how you got an attack. Be careful, but you are free in Jesus' name. Hey! Tear! Hey! So now your system now imekuwa normal. Normal. Everything normal. Normal. Ah, nisalimie. Thank you, Jesus.
Kwa majina naitwa Irene Philip, nimetoka Tasia. Mtumishi wa Mungu wakati alifika kwangu namba 1 aliniuliza mzee wangu ako wapi.
Mzee wako ako wapi?
Kwa nyumba.
Ah?
Kwa nyumba.
Ai, mi nanena amani. Unajua kuna altar zinasema wasichana kwenu wasiolewa. Single mothers, families break, all this, all this. I'm seeing the same spirit inakufuata kwa marriage. Inasema hata hii ndoa lazima ifunjike. Hii ndoa lazima iishe. So mekuwa shake up, shake up in there. Hakuna mtu nita blame in this marriage, but I blame Satan. These are altars where you're coming from. We need to deal with these altars. That say no marriage. Okay. So I'm praying for you. Toka leo, let there be peace and love in the name of Jesus. Thank you, Lord. Be delivered.
Nikamweleza mzee wangu ako kwa nyumba. Akanieleza sababu ya kuniuliza mzee wangu mahali hako ni kwa sababu kuna altars zenye zinaongea katika kwenye nimetoka kwa ladies wasiwahi kaa kwa boma, which I can confirm it is true. Kwetu tunakaa tu tukifurugana, hata asubuhi nikikuja katika nyumba ya Bwana hatukuwa tunaelewana na yeye. Unapata mkikosana, unasikia uende kwenu, unasikia ukae peke yako, una feel ni kama unaweza peke yako. Yeah. Ndio wako kwa marriage, lakini wanaenda, wanatoka, mtu anakaa peke yake, tena wanarudiana. Even our first born ameoleka na more than 3 men. Yeah. Yule mwingine ameoleka tu, lakini ni kufurugana kila wakati, analia, vitu kama hizo. Na yule mwingine ni mimi. Yeah, tunakaa tu hatuelewani, hakuna amani. Yeah, yule mwingine hajaoleka na yule mwingine ako shuleni. Nimekuwa na shida ya tumbo.
Thank you. Alafu uombe sana kuhusu tumbo yako ya ile ya kubeba watoto. Okay? You are free in the name of Jesus. Hey! Go! Toa hiyo uchawi. Take it out. Toa hiyo uchawi. Take it out. Simamisha.
Shida ya tumbo ilianza, naweza sema ilianza huu mwaka na imekuwa ikinisumbua sana. Ninaweza complain niko na kidneys, naweza complain nashindwa ni nini. Hata leo katika service singe manage kudance vizuri kwa sababu nasikia kitu inakata hapa. Tukiwa mass prayer nikasikia tumbo hapa hivi imekata.
Hapo ndipo nimepokea uponyaji. Hii kitu hata nitaenda nyumbani vizuri. Ilianza huu mwaka ukianza. Hata singe dance, hata singe simama, nilikuwa hata ninakaa nasimama simama nakaa chini.
Eh.
Hata tukiwa mass prayer kuna wakati nilikaa tu chini bado.
Okay.
Lakini wakati niliamka ndio nilipona. Nimepewa leso na watu wawili.
Kuna material fulani na kama leso ulifungwa hapa kwa kiuno. Hmm? Be careful some things, not everyone come close to you anakuja kukubariki. Wengine wametumwa na shetani. That is how you got an attack. Be careful, but you are free in Jesus' name. Hey! Tear! Hey! So now your system now imekuwa normal, normal, everything normal, normal. Ah, nisalimie. Thank you, Jesus.
Mmoja ni rafiki yangu alinipea leso nikiwa nimeenda kumtembelea, akaniambia amenibariki na leso nibebange mtoto nayo. Juu mimi nilikuwa nimemwambia niko na shida ya leso. Pia kuna mwingine alinibariki na leso na wote ni this year. Siwezi sema ni mgani haswa mwenye leso naweza shuku. Ilinianza huu mwaka ukianza hapa Januari ikiisha, Feb ikianza. Siwezi sema ni inakuja tu nafanya kushtukia imekuja.
Mm.
Yeah. Ninaamini Mungu si binadamu na kwa kweli anatumia mtumishi wa Mungu